Zimetangazwa siku 7 za maombolezo huku bendera ikiwa nusu mlingoti, na hii inakuja mara baada ya kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Tanzania Benjamin William Mkapa kilichotokea Dar es Salaam siku ya leo. Na alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alitangaza kuhusiana na kifo hicho, na yeye pia ametoa siku 7 za maombolezo kufuatia kifo cha alikuwa rais wa awamu ya tatu mstaafu Benjamin William Mkapa. Mastaa tofauti tofauti na watu mashuhuri pia wametumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuweza kutoa pole na kuelezea pia namna ambavyo walimfahamu mstaafu Benjamin William Mkapa enzi za uhai wake. Alikuwa ni Jokate ambaye pia amepost, ameandika ujumbe mrefu, lakini pia RC wa Mbeya alikuwa ni mmoja kati ya watu pia ambao waliweza kupost na kuandika. Ally Hapi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa alikuwa ni mmoja pia ya wanasiasa ambao wameweza kuandika kuhusiana na ambavyo wamemfahamu Benjamin William Mkapa. Rais pia mstaafu wa awamu ya 4 JK alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia waliongea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye taifa letu. Simanzi imekuwa ni kubwa sana, viongozi tofauti tofauti wamekuwa wakiandika jumbe tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo wamemfahamu William Benjamin Mkapa. Sasa Diamond Platnumz na mastaa pia wengine tofauti tofauti kutoka kwenye tasnia ya burudani hawakuwa nyuma pia kuonyesha namna ambavyo wameguswa na msiba huu mkubwa, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao walipost mapema tu mara baada ya kutangazwa kwa kifo hiki hapa, na aliandika may his soul rest in peace. Lakini hakuwa ni Diamond peke yake, walikuwa ni wasanii wengi tofauti tofauti ambao pia wameweza kuguswa na hiki ambacho kinaendelea. Mbosso pia msanii kutoka WCB Wasafi aliweza kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akiwa ana maanisha yuko katika maombolezo, na pia watu tofauti tofauti wengine wametumia nafasi hii kumzungumzia Benjamin William Mkapa namna ambavyo wamemfahamu. Lakini hiko ndo ambacho kinaendelea sasa hivi, ikiwa ni majonzi na simanzi kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania kumpoteza rais mstaafu wa awamu ya tatu. Star muziki pia kutoka Konde Music Worldwide Harmonize alipost picha ya Benjamin William Mkapa, ambapo Harmonize yeye aliweza kupost picha ya Benjamin William Mkapa, na Marioo pia alikuwa ni moja kati ya mastaa ambao waliweza kupost pia picha ya alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa na kuisindikiza na emoji pia akiwa anaonyesha kusikitishwa sana na hiki ambacho kinaendelea. Nataka nikusomee pia alichokiandika Jokate Mwegelo. Huyu yuko kwenye siasa na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwaangalia kwa muda mrefu sana. Nimepokea taarifa za kifo cha mzee wetu rais wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa kwa masikitiko makubwa sana. Salamu zangu za pole ziende kwa Watanzania wote. Mzee Mkapa alikuwa ni baba, mwalimu, mlezi na wengi tulimtazama kama kioo. Binafsi nimejifunza mengi kupitia uongozi wake na maisha yake kwa ujumla. Tunashukuru kwa kutuacha na kitabu cha maisha yako kitakachobaki kama kumbukumbu na sehemu ya sisi kujifunza na vizazi vijavyo. Pumzika kwa amani mzee wetu. Amin. Huo ulikuwa ujumbe wa Jokate Mwegelo leo, akiwa anaomboleza pia kutokana na hiki kifo ambacho kimetokea. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu yeye pia ameweza kupost na kuandika, ni majonzi makubwa kwa Tanzania. Tumwombee mzee wetu rais mstaafu Benjamin Mkapa apumzike kwa amani. Natoa pole kwa mke wa marehemu Mama Anna Mkapa, watoto, familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Mwisho wa kunukuu. Huyu alikuwa ni waziri wa afya Ummy Mwalimu. Lakini pia Ally Hapi amewahi kuitumikia Kinondoni kama mkuu wa wilaya na sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Iringa, naye alipost picha akiwa na Mkapa na kuisindikiza na caption, na kulilia mzee wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu wa uongozi, baba na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Nilikutembelea nyumbani kwako mwezi uliopita, tukala chakula na familia, tukacheka na kuzungumza mengi. Daima nitazienzi na hasaa zako kwangu. Pumzika kwa amani my mentor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho wa kunukuu. So hiki ndo ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Viongozi mbalimbali na watu mashuhuri pia wanaendelea kuonyesha namna ambavyo wameguswa na msiba huu mzito wa kitaifa, lakini na namna ambavyo enzi za uhai wa ndugu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, alivyokuwa hai, walivyokuwa wanajifunza kutoka kwake na mengine mengi. Mwekezaji pia ambaye ni Mo Dewji, na yeye pia ameweza kuongea kwake na ameweza kuandika, bado ni ngumu kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Tangulia baba, nasi tunakuja. Mwisho kumnukuu Mo Dewji. Na wengine pia wamekuwa wakishare kumbukumbu tofauti tofauti kutoka siku ya mwisho walipokutana naye kwenye mkutano mkuu wa chama na mengine mengi. Wengine wameshare kumbukumbu ambazo wanazikumbuka kutoka kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose na mengine mengi ambayo wamejifunza enzi za uhai wake. Hiki ndio ambacho kinaendelea na tunaendelea kutoa pole kama SamMisago TV kwa taifa na familia ya ndugu Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa na wote ambao wamebaki katika kipindi hiki kigumu. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na maombolezo ambayo yanaendelea na ni lini mzee wetu ataweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.